Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kwenye Nyundo Sports ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bana, leo kwenye Nyundo Sports niko na habari ambayo imeweza kushika hatamu kila kona ya engo ya kijamii, ambapo kwenye mitandao na pengine Tanzania, East Africa, Afrika, barani Ulaya na ulimwenguni kote kwa ujumla. Habari hii ni ile ambayo kuhusiana na kocha wa Msimbazi na Kariakoo, Simba Sports Club, Pablo Martin Franco ambaye kwa hivi sasa amefungashiwa virago na kuweza kuifanya Simba kuwa ni eneo ambalo lenye kuhadaa ama wakiwa wanahangaika huku na kule kutafuta umoja wao baada ya kuwa viongozi kadhaa wa timu hiyo waliamua kuungana na Pablo Franco na wengine kuto kuungana na Pablo Franco. Kwa kile kinachodaiwa juu ya kwamba baada hii sakata hili lilianzia baada ya Pablo Franco kukwazana na Clatous Chota Chama pamoja na Bernard Morrison. Kuna Alhamis moja likaliwa kikao juu ya hilo na kuibuka na uamuzi wa kuachana na Bernard Morrison, na hivi sasa Pablo Franco aliweza kuambiwa kwamba amalizane utata wake juu ya yeye na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka ama kipenzi cha wanamsimbazi, na baadaye yeye kushikilia professionalism ambayo akiamini ya kwamba mchezaji yeyote ni mdogo kuliko timu, timu ni kubwa kuliko mchezaji wa aina yoyote, na kusahau ya kuwa kwamba kuna mapenzi yanafata baadaye. Hivyo basi baada ya kuonekana Pablo Franco kufungashiwa vilago, kuna baadhi ya viongozi hawajaunga mkono swala hilo la Pablo Franco kufungashiwa vilago, na moja kwa moja tuliweza kuzungumza na Ahmed Ali ambaye yeye aliweza kutueleza kila kitu, na wewe ambaye umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele utaweza kusikia maongezi hayo moja kwa moja baada ya muda dakika zifuatazo hapo. Kwa wale ambao wameweza kusubscribe ndio wataweza kusikia maongezi hayo. Hakikisha kuwa umesubscribe, kama hujasubscribe utakosa kusikia maongezi hayo moja kwa moja, na hapa nitaungana na Ahmed Ali na uweze kumsikia, ila kwamba kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba kwa hivi sasa viongozi wamekuwa na makundi kadha wa kadha juu ya ambao wanaodai ya kuwa kwamba je, Pablo alistahili kufukuzwa ama nini ambacho kimeifanya mpaka Simba kuweza kumfukuza Pablo, na kwa nini pengine asingepewa uvumilivu kama walivyo wengine. Pengine je, Pablo mkataba wake ulikuwa unasemaje mpaka kumvunjia mkataba Pablo Franco ambaye kwa ni kocha ambaye mwenye CV kubwa ambaye alishawahi kufundisha Real Madrid 2018 2019 akihudumu kama kocha msaidizi na pia ni analyst. Hapa tunazungumzia mchambuzi wa timu. Alikuwa akifanya kazi zote hizo mbili akiwa na Real Madrid ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana kuweza kutoa klabu bingwa UEFA Champions League mara tatu mfululizo, na hapo akitoka huku kuja kuhudumu soka la Kiafrika. Lakini mashabiki na wapenzi wamekuwa wakiungana na baadhi ya viongozi kusema ya kwamba Pablo Franco aweze kufukuzwa, na baadaye wengine wakisema Pablo Franco angeweza kuachwa na aweze kuvumiliwa. Je, wana Simba wako sahihi kwenye kumfukuza ama ambao wanasema asifukuzwe wapo sahihi? Drop comment yako hapo chini, tutaweza kuipitia na mamlaka husika itapitia kuweza kuona kwamba mtazamo wenu uko vipi na kwa vipi. Na je, kama Pablo Franco afukuzwe, je, ni nani ama kocha wa aina gani ama kocha gani anaweza kuwa mbadala wa Pablo Franco? Ni yupi wamlete ama ni yupi asiletwe? Za chini chini ambazo naweza kumegea moja kwa moja ni kwamba Pitso Mosimane pamoja na yule kocha wa kule RS Berkane ambaye namzungumzia Florent Ibenge, naye pia anahusishwa na Simba Sports Club. Je, hii ni sahihi ama si sahihi? Bana, nikuache hapo hapo tupate break fupi ili baadaye tuje kumsikiliza msemaji ama wenyewe hupenda kumuita semaji la Simba Sports Club, semaji la taifa la kimataifa. Basi moja kwa moja utaungana naye baada ya break fupi. Nikutakie usikilizaji na utazamaji.